Moja kwa moja kutoka Washington hivi leo tunaanza na taarifa kuwa kipindi cha majira ya joto hapa Marekani kinaanza huku shule zikiwa zinafungwa. Wamarekani theluthi moja wanachukua likizo kwa ajili ya kwenda maeneo mbalimbali kwa mapumziko. Kipindi hiki huanza kwa kusherehekewa maalumu kwa kuwakumbuka mashujaa waliokufa na vile vile kutoa shukrani kwa wanajeshi wanaolinda taifa hili. Inaitwa ni siku ya Memorial Day. Abdu Shakur Abud, hebu tueleze zaidi.
Rais Barack Obama aliongoza sherehe za kitaifa kwa mara ya mwisho akiwa madarakani siku ya Jumatatu kwa kuweka shada la maua kwenye kaburi la wanajeshi wasiojulikana, akitoa heshima kwa wanajeshi waliofariki katika vita vyote Marekani ilihusika wakati wa sherehe zilizofanyika kwenye makaburi ya taifa ya Arlington. Aliungana na wakuu wote wa jeshi pamoja na mkuu wa jeshi Jenerali Joseph Dunford.
We are so proud of them.
Tuna ufahari kwa ajili yao. Tunashukuru kwa kujitoa kwao mhanga. Tunashukuru familia za waliofariki. Mola warehemu waliofariki na kubariki familia zao, na nyinyi nyote pamoja na taifa la Marekani.
Mbali na sherehe hizo, kumefanyika magwaride katika takriban miji yote mikubwa ya Marekani na kuhudhuriwa na wakazi wa tabaka mbalimbali. Na kila mwaka wanajeshi waliostaafu na familia zao hukusanyika Washington na kuandamana kwa pikipiki kwa kumbuka wenzao na kuitaka serikali kutafuta waliotoweka wakati wa vita mbalimbali vya dunia. Mwanajeshi aliyestaafu kutoka jeshi la nchi kavu Tom Stockman anaeleza umuhimu wa siku hii.
Kuwaona hawa vijana inanikumbusha vijana niliofanya nao kazi wakati wa kutumikia katika vita mbalimbali. Hili ni taifa kuu ambalo dunia haijawahi kulishuhudia.
Hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 14 ambapo Wamarekani wanasherehekea siku kuu hii bila ya kuwa katika vita, na wakazi wengi wanachukulia huu ni wakati wa kuonesha uzalendo wao. Kutokana na kwamba ni mwaka wa uchaguzi mkuu, wanasiasa na wagombea kiti cha rais walijitokeza pia kuonesha uungaji mkono wao kwa wanajeshi wakati wa sherehe mbalimbali zilizokuwa zikifanyika, ambapo kulikuwepo pia na muziki wa kisifu uzalendo wa Marekani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Hebu sasa tuangalie kuhusu masuala ya teknolojia. Leo tunaangazia kuhusu smartphones. Siku hizi si kitu cha ajabu kuona watu wako katika migahawa wanakula pamoja, lakini hawawezi hata kuzungumza, na badala yake wako makini katika simu zao za kisasa. Sande Shomari anatusimulia taarifa ya mwandishi wa VOA Elizabeth Lee. Kwako Sande.
Kuanzia kupata faraja mpaka kutafuta mapenzi, yote hayo na karibu kila kitu siku hizi kinaweza kufanywa kwa kutumia vitu kama simu ya mkononi, tablet ama kompyuta, popote pale, alimradi kuna mawasiliano ya mtandao. Linda Burke wa taasisi ya Common Sense Media anasema
Moja ya matatizo ya teknolojia ni pale kila mara unapofikiria kama ni nzuri ama mbaya kwa ujumla, na sio, ni nyenzo.
Kuanzia kuwa ni nyenzo inayosaidia kuunganisha wazazi na watoto wao mpaka kuwa kioo ambacho kinaunganisha marafiki ama kuwezesha uzoefu wa manunuzi mtandaoni. Bridget Curlin kutoka Intel anasema dunia iliyounganishwa ni dunia tajiri.
Tuko katika wakati ambao teknolojia huthaminiwa si kwa sababu ya kifaa kinacholeta matokeo, lakini ni kwa kile inachoweza kufanikisha.
Na kingine kinachonufaishwa na teknolojia ni hivi, kama anavyosema Sam Yagan ambaye anaendesha tovuti kadhaa za kuanzisha mahusiano ya kimapenzi.
Ndoa moja kati ya tatu inaanzia katika mtandao, na ninaweza kukuambia wale wanaoana na walio katika mahusiano wanakuwa wanaungana sana kuliko wale ambao sio.
Sababu ya tatu ambayo inaonyesha manufaa ya teknolojia ni kwamba ni chombo kwa wanafunzi ambacho hakikuwepo miongo michache iliyopita. Lakini furaha hiyo pia inahatarishwa na hofu ya teknolojia miongoni mwa vijana, anasema Bi Burke.
In our guts.
Katika hisia zetu tunasema kwamba sawa, ni nini ninachokifanya katika ubongo wa mtoto wetu? Ni aina gani ya mtoto inakwenda kutuletea? Kwa hakika na ukweli, ni vipi tunavyokabiliana na dunia hii ambapo mtoto anayeanza kutumia teknolojia na kushughulika nayo akiwa na umri wa miaka 2 ama 4?
Utafiti unaonyesha muda mwingi unapotumiwa katika matumizi hayo, basi mtu anapoteza ujuzi fulani. Sandei Shomari, Sauti ya Amerika.
Basi ni hayo tu kutoka Washington siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Mary Mgawe na kuaga kutoka Washington DC, lakini nasema mtazamaji usikose kuungana nasi tena wiki ijayo katika kipindi kingine.